Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na KRG The Don kutokea huko nchini Kenya. Wanamuita ni Young Millionaire pamoja na Tanasha Donna Oketch huko UGANDA kwenye ile show ambayo ilifanyika ya Zari's All Right Party. So kuna video yao hapa bwana ambayo inaonyesha wakiwa wanapeana namba yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tanasha pamoja na KRG The Don. Unaona bwana, KRG The Don. So hapa bwana, baada ya hii video kuwa imesambaa, kuna watu ambao wakachukulia ni hawa ni dada na kaka wanatokea nchi moja jamani, ni marafiki. Lakini kuna wengine ambao wakahisi unajua zile wakaenda upande mwingine, wakaenda upande wa pili na kuona Tanasha Donna Oketch, vipi tena mama, mbona unataka kuchanganya vizibo, mbona unataka kuchanganya madesa? Unaona bwana. So huyu akaja akasema kwamba sijawahi kumuona huyu dada akicheka. Anasema nipostie kicheko chake jamani, hata kimoja tu. Yakaja akasema unataka acheke mwende wapi? Anasema kwamba na yeye. Yakaja akasema pia kwamba kweli kabisa hata mimi sijawahi kumuona akicheka. Yakaja akasema itakuwa ndivyo alivyo Wakenya, si unaona hata Amina wa Alikiba alivyo. Yakaja akasema kwamba umenichekesha kweli yani. Kwa sababu kwamba ujue wewe umewaza kama mimi. Da, huwaga na muonaga hivi hivi tu aisee. Anasema mimi najuaga mimi peke yangu, kumbe tupo wote. Anasema kwamba nimefurahi kuiona hii message. Huyu akaja akasema pia kwamba anacheka akiwa ana eti akiwa anakojozwa. Huyu akaja akasema kwamba yukogo kama mimi. Sasa nicheke nini hapo? Huyu akaja akasema pia kwamba kaa ndo yamekuwa tena hayo jamani. Yakaja akasema pia kwamba kwetu sisi wa Kenya ni kitu ya kawaida tu hiyo, best best. Yakaja akasema kwamba ndio maana tuna waoaga, hasa kwamba kisha tunawaacha. Yakaja akasema kwamba wasichana wetu sisi, kwamba wasichana wetu si malaya kama wala wa kwenu Tanzania. Hata bibi ya mtu bado anatembea nje ya ndoa yake bila aibu. Yakaja akasema walafu wa Kenya eleweni Kiswahili. Hivyo unajua bibi huku kwetu ni grandmom. Anasema kwamba mtaelimika lini nyie? Sana sana nyie mnaotokea Kibra. Kibra ndo wapi hapo? Okay, inawezekana ni huko Kenya, sipajui mimi. Kwa sasa kwamba ni hayo tu, kwa sasa hamna kitu kingine. Yakaja akasema pia kwamba niruhusu na mimi niandike Kiingereza tuone nani atakuwa sahihi. Mweu wewe. Yakaja akasema kwamba you are allowed to do it. Anasema kwamba why you are requesting to. Sema kwamba do it nigga. So hapa huyu ni Mbongo na Mkenya. Mkenya ameambiwa hivi nyie mtaelewa lini Kiswahili? Mkenya naye akajibu kwamba basi niruhusu na mimi niandike Kiingereza alafu tuone nani atakuwa sahihi. Sasa huyo ikabidi amjibu kwa Kiingereza kwamba you are allowed to do it. Sema kwamba why are you requesting to? Sema kwamba do it nigga. Huyu akaja akasema Watanzania wambea kweli kweli kama shetani, mnajua kufuatilia maisha ya watu. Anasema kwamba ile hali kwamba ili hali hakuna chochote kinachoendelea. Okay, so unaona bwana. So hapa anasema Watanzania wanahisigi vitu ili hali unakuta hamna chochote kinachoendelea. Kwa sababu kwamba bora uwe mbea kuliko roho mbaya. Nyinyi wa Kenya mna roho mbaya. Akaja akasema pia kwamba wakati wewe umefuata akaunti ya umbea alafu ya Tanzania. Yakaja akasema kwamba sasa kama uelewi kwamba sasa kama hauelewi na una mchumba, yani gawa namba mpaka waelewe. Nasemaje, gawa namba. Okay, so huyu hapa nadhani kwa maisha kwamba kama hauolewi labda alikuwa anamaanisha na una mchumba, unagawa namba tu mpaka kieleweke. Nasemaje, gawa namba. Huyu hapa anasema kwamba eti Tanasha Donna Oketch haelewi. Ana mchumba lakini haelewi, yani vipi huyu mchumba vipi? Mbona hata nioi wala nini? So bora kugawa namba tu mpaka kieleweke. Yakaja akasema da, mwamba akaona kwa nini asitesti zari lake. Tumebaki wanaume wachache sana tunaoweza kuthubutu kufuata mademu wakali kama hawa kuchukua namba. Anasema huyu mwamba ana kitu na atafika mbali, kwa sababu kwamba oya, huyo mwamba ni bilionea huku Kenya, kwa sababu kwamba mna ubilionea hapo hajamshinda Diamond Platnumz. Okay, so hapa anasema mwamba inawezekana ni bilionea sawa, lakini hajamshinda Diamond. Kwa sababu kwamba jamaa kibonge kaona wivu. Huyu akaja akasema kama kawaida yao huwaga hawajiamini na akifanya mwenzao wanaumia. Yakaja akasema kwamba KRG the Don. Yakaja akasema kwa hiyo itoshe kusema tu Tanasha utumbo, sio maana gani. Yakaja akasema kwamba read body language. Yakaja akasema kwamba akipata Juma Lokole hii video mbona ataomba po. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba wapi hapa Mange Kimambi aje aseme amseme mke wa Chibu. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha hanaga shobo za kijinga. Yakaja akasema sema Tanasha bwana yukogo kaksi sana ise. Yakaja akasema kwamba nini kinaendelea Juma Lokole. Yakaja akasema angekuwa Zanzibar Swedi matusi angeoga hatari. Kwa sababu kwamba rafu Tanasha mkavu kinyama. Kwa sababu kwamba but KRG is Kenyan so what? Sawa kwamba low life busy body. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, jamani mtu anaishi anavyotaka. Kwa nini kwani kumpa mtu namba ni mshangao mpaka kuanza kupostiana? Anasema kwamba ni kukosa kazi tu ya kufanya. Yakaja akasema kwamba KRG mnyama kuliko Baby Daddy. Yakaja akasema Watanzania kwa umbea. Yakaja akasema kwamba na hacheki kabisa. Kasa kwamba Watanzania huwa kama wanawake waombea kila kona, sio maana gani. Yakaja akasema Misso Misondo umepigaje hapo?